Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wazazi wa watoto wa wafugaji kutoka wilaya ya Handeni na Kilindi wameiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuwapa watoto wao waliofaulu mikopo ya kuweza kujiendeleza kimasomo kwenye vyuo mbalimbali kutokana na baadhi yao kushindwa uwezo. Wamezungumza hayo kwenye sherehe za uvushwaji rika iliyofanyika Machi 25 katika kijiji cha Mkindi wilayani Kilindi mkoani Tanga na kusema kuwa sio wafugaji wote wana uwezo wa kusomesha watoto wao, hivyo serikali ione umuhimu wa kuwasaidia watoto wa wafugaji.
Hiyo ningeomba serikali itoe kipaumbele kwa mikopo kwa ajili ya watoto wa kifugaji ambao wana ukosefu wa elimu wa hali ya juu sana. Watoto wanaenda ambao wanafaulu kwenda vyuo vikuu, uwezo tunashindwa. Kwa hiyo likuwa ninaomba ombi langu kwa serikali, mikopo kwa ajili ya elimu ya juu wapewe vipaumbele watoto wa wafugaji ambao wana ukosefu ya elimu kwa kiasi kikubwa sana, kwani tunao vijana sasa hivi ambao wako hapa waliopata division 2, waliopata division 3, kama sijajua kwamba kuna wengine ambao wana nafasi hiyo na vyuo vikuu vinaruhusu, lakini wengi wamekaa ambao wanasema mikopo ndio tunakosa.
Kutokana na hilo, jamii ya Wamasai imebadili mfumo wa sheria yao ya uvushwaji rika, ambapo kwa sasa kiongozi hukabidhiwa kalamu na daftari, lengo kuu ikiwa ni kusimamia elimu kama anavyofafanua Regwanani mpya Lazaro Kisingo katika hatua hiyo.
Hatujakabidhiwa leo zile mkuki zinazokabidhiwa Wamasai. Kwa maana hiyo tunaomba ushirikiano pamoja na wazazi kusomesha watoto. Tuna jambo la wale vijana waliotoka chuo kikuu, wale ndio tunataka tuzingatie kwa pamoja ili waende mbele zaidi katika masomo, na itabidi tuzingatie elimu sana. Hatutaki uzururaji kwa vijana yoyote yule ambaye leo kapokea madaraka. Kwa maana hiyo jambo la elimu tunasimamia kwa nguvu zote.
Akielezea sababu ya kuamua kubadili baadhi ya mila zao, Mchungaji Lambaia Reisanoni wa kanisa la Pentekosti Mkindi amesema vijana wengi wa Kimasai wamekosa elimu kutokana na jamii yao kujikita zaidi kwenye swala la ufugaji.
Tunataka watoto wetu wapate elimu kwa sababu sisi Wamasai tulichelewa kwa elimu. Ndio maana leo tulipo kabisa hawa wa vijana tunasisitiza kwamba mambo ya elimu ndio asingatiwe kwa sababu ya hususan watoto wa kike wa Kimasai, kwa sababu akiingia kwenye shuleni wanakwenda kusembea kwa sababu ya vijana wanapotosha. Ndio maana leo tunataka tufundishe kwamba hatutaki hiyo mambo ya mila ya potofu.
Zaidi ya vijana 200 wameshiriki sherehe hizo za uvushwaji rika, ambapo Regwanani mpya waliompata amepiga marufuku vijana hao kusuka rasta na kunyoa kiduku, na atakayefanya hivyo jamii itamwadhibu. Nikiripoti kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.